Shilingi milioni 10. Lakini ahadi pekee ambayo naweza kuiweka kwa wananchi, kwa wanayanga, lakini pia kwa rais wetu kwamba katika hatua ya makundi pesa hizi zije nyingi, kwa sababu tutafanya vizuri na tutakuwa tunapata ushindi wa magoli mengi. Kwa hayo machache niseme asanteni sana wanayanga, lakini pia katibu mkuu upeleke salamu zetu kwa rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana.
Mnataka kumsikia president? Wangapi wanataka kumsikia president? Nikisema Yanga. Haya president, karibu.
Yanga oye! Yanga oye! Leo nina taarifa moja kubwa sana. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Najua tumepita katika kipindi kigumu kidogo, lakini sisi tumesimama imara kwenye mstari wetu na tumefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya klabu yetu. Leo tumekwenda kuvuka kwenda kwenye hatua ya makundi. Tuwapigie makofi wachezaji wetu, technical staff yetu na uongozi kwa maamuzi mazuri. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeipokea zawadi yako na sisi kama wananchi tunakuhakikishia kwamba tutakwenda mbali zaidi. Tumefanya maamuzi sahihi na leo, usiku wa leo, Young Africans itatambulisha kocha bora kutoka Ulaya. Tutatambulisha kocha mwenye ubora mkubwa, mwenye experience kubwa, kocha atakayetuvusha kwenye mashindano haya kwenda kwenye hatua inayofuata. Habari nzuri inakuja kwenu wananchi, na leo tutamtambulisha usiku huu kama zawadi kwenu kwa kutuunga mkono katika wakati mgumu. Yanga! Tunaye mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed, tumpigie makofi, yuko nyumbani, na yeye amekuwa ni nguzo kubwa kwenye maamuzi ya klabu yetu. Tunakushukuru sana na Mungu akubariki. Tumwimbie GSM, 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 GSM. Tunakushukuru sana. Mwisho, kakaangu Msigwa, sisi hapa tulipita tu kwenye vumbi, lakini tumesimama imara na dhamira yetu ni kuingia kwenye makundi. Tumeshafika kwenye makundi. Nataka nikuhakikishie, sio hii Yanga utakayoiona kwenye makundi. I promise you. Asanteni sana.
Sasa sikilizeni wana Yanga, sikilizeni wana Yanga. Jana nikiwa sehemu fulani niliwashukuru wadau wetu wanaotuunga mkono katika michezo. Naomba pia kuchukua nafasi hii kumshukuru sana kakaangu Ghalib GSM. Tunakushukuru sana GSM na makampuni yako kwa namna mnavyounga mkono michezo, mnatusaidia sana. Leo hii vijana wa Tanzania wanaona thamani ya mpira wanaocheza kwa sababu nyinyi mmewekeza kwenye michezo. Naomba endelea kufanya hivyo kwenye senior team ya vijana, shuka zaidi, mtafurahi siku moja na GSM Academy ili tuweze kutengeneza vijana wengi wa Tanzania wacheze mpira. Asante sana. God bless you. Thank you so much.